Katika video hii nimeona acha tuzungumzie kidogo application za mikopo. Ziko zaidi ya 100 ambazo zinazidi kuanzishwa mpya kila siku. Hii video nimekupangia application tano ambazo sijapanga kimpangilio kwamba ya kwanza ndo bora zaidi, hapana, bali nimekuchambulia tano. Kwa hiyo nimefanya uchunguzi, nimekupangilia hizi. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. Kama ni mara yako ya kwanza, maana yake hujawahi kukutana na video zetu au hauja subscribe, fanya hivyo kwa sababu kama umeangalia hii video unajua utaangalia na video ambayo nitapost kesho kutwa. Gusa alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza. Unaweza ka comment, nitakujibu, uliza chochote, request chochote. I'm here for you. Nikianza moja kwa moja na application inayoitwa Zima Cash. Zima Cash ni application ambayo inapatikana kwenye Play Store, ina watumiaji zaidi ya 100,000. Alafu katika hao watu 100,000 zaidi imepata nyota 4.4. Ni nyota nyingi sana kwenye Play Store. Imepata reviews 1370 na kadhaa. Ni watu wengi ambao wanatosha kupata majibu. Kitu ambacho sikukwambia, mimi sifanyi promotion kwenye hizi application, kwa hiyo nitakwambia ubaya au upande wa giza wa hizi application. Zima Cash upande wake mbaya ni kwamba watu wanalalamika sana, siku za kurudisha ni chache. Siku ni 7 kwa mkopo wa kwanza. Na kitu kimoja ambacho realize kuhusu Zima Cash, huwa ni wabishi kutoa mkopo ikiwa wana wasiwasi na wewe. Kitu ambacho watu nadhani hawachunguzagi sana kuhusu applications za mikopo ni kwamba zinajulikana na wanakupa taarifa pale, japo watu tunaminyaga accept accept alafu hatusomi. Zinakwambia tutachukua data zako zote kwa SMS, tutachukua data zako kama majina uliyoyasave kwenye simu na location yako, jumlisha watachukua ID ambazo utaposti pale. Kwa hiyo wanakuwa na muda mzuri wa kukuchunguza wewe, maana yake unachatigi nini na wenzio. Kwa hiyo hawa jamaa wakiwaga na wasiwasi huwa hawakupi mkopo wa kwanza, wanakutema. Hiki ni kitu ambacho wengi wamelalamika, wanalalamika kwa sababu hawafahamu kuwa jamaa wana wasiwasi na wao wanataka ulinzi na pesa zao ambazo watakukopesha, so lazima wakuamini. Kitu kingine ambacho wanalalamika sana ni kwamba riba ni kubwa. Unaweza ukakopa 28,000 alafu ukalipa 40,000. Ukizingatia pia muda wa kurudisha ni mchache, ni siku 7 kwa mkopo wa kwanza. Ni riba kubwa, ni muda mchache, lakini huu ni mkopo wa kwanza. Kwa unavyozidi kuendelea, nadhani muda wa mkopo unaongezeka na kiwango cha kukopa kinaongezeka. Hiki ni kitu ambacho kinafanya application ipate comment mbaya. Nadhani ungetoa hivyo ingekuwa 5 ya 5. Bado ipo kwenye listi. Kwa nini? Kwa sababu katika uchunguzi wangu nimegundua application zote za mkopo zinalalamikiwa riba na muda, but usiogope, kuna zingine ziko fresh tu, ndio maana ziko 5 kwenye hii listi. Application nyingine katika application zetu 5 inaitwa Msafi. Pia ina watumiaji zaidi ya 100,000. Lakini kabla sijakutajia ina nyota ngapi na sijakutajia wamereview watu wangapi, nataka nikutajie kwanza mabaya ya hii application yanayolalamikiwa sana. Application hii pia nayo kulipa ni baada ya siku 7 kwa mkopo wa kwanza. Alafu tofauti wa hii application ni kwamba si kama ya kwanza tuliotoka kuizungumzia, hii yenyewe mkopo wa kwanza unapewa kiulaini sana, na ndio maana ipo kwenye listi, unapewa mkopo chap chap, lakini mkopo wa pili wanaanza kuleta mawenge, kitu ambacho kinapelekea watu kulalamika kuwa hii application wanataka tu alafu mkopo wa pili wasikupe, lakini huwezi ukalazimisha mtu akupatie mkopo. So bado ipo kwenye listi kwa sababu ni moja ya application ambazo zinatoa mkopo kwa haraka sana. Application nyingine tulionayo kwenye listi inaitwa CashX. CashX ni ina watumiaji wengi kulingana na application nilizotoka kuzitaja hizo mbili, yenyewe ina watumiaji zaidi ya 500,000. So naona ni watu wengi sana kwa bongo bongo watu wanaotumia hii application. Lakini pia uzuri imepata ni nyota 4.3, ni nyota nyingi pia. Alafu wame reviews watu zaidi ya 5900, manake inaelekea 6,000. Watu hawa bwana, ukiangalia wanacholaumu sana, unakuta anakuambia inatoa mkopo chap chap, lakini tatizo kubwa ni riba. Riba pia ni kubwa. Tunaona ni moja ya application nyingine ambayo inalalamikiwa kuhusu riba ni kubwa. Uzuri wa hii application ambacho watu hawasifii sana, yenyewe unalipa ndani ya siku 8, tofauti na application zingine ambazo nilikuwa ni siku 7 wiki. Hawa wanasema siku 8. Hii ni application ambayo nimeweka kwenye listi kwa sababu ina watumiaji wengi zaidi na pia imepewa nyota nyingi zaidi, manake wamereview watu wengi alafu imepata nyota nyingi. 4.3 ni nyota nyingi sana, na inalalamikiwa vitu vichache ambavyo unaona inabidi u expect unavyo download applications za mikopo, pia wanataka faida. Application nyingine inaitwa Pesa X. Hii ni application ninaweza nikasema ni kubwa zaidi ya zote hizi mpya mpya. Hii Pesa X ina watumiaji zaidi ya milioni 1. Ni watumiaji wengi sana, ni watumiaji wengi sana. Naweza kusema ni moja ambayo inatumiwa na watu wengi zaidi kwa hizi mpya. Hii Pesa X hailalamiki kwamba riba sijui nini. Inacholalamikiwa yenyewe ni kitu kinaitwa wahudumu. So unapo download hii application kuwa makini kuwa wahudumu wa hii application ni wakali vibaya mno. Cha kwanza huwa ni wakali kama nilivyosema. Cha pili, wanapiga simu kabla ya muda wa kulipa hujafika. So wanakupigia kabla, wanaanza kukusumbua, wanakutumia SMS. Kitu kingine wanatoa vitisho. Hii application ya Pesa X wahudumu wake ni wahudumu ndimu. Kwa hiyo ni moja ya application bora zaidi, lakini wahudumu tu.
Lakini mwisho kabisa nafunga na hii application inaitwa Branch. Hii application nimeiweka pia kwenye listi na inaweza kuwa ni kubwa zaidi ya zote kwenye hii listi kwa sababu moja, ni maarufu sana zaidi ya zote, ni ya muda mrefu na watu wengi, ina reviews zaidi ya milioni, na katika watu milioni 1 na kadhaa imepewa nyota 4.4. Kwa sababu watu wanavyokuwa wengi wanao review, inabidi kama kitu ni kibaya reviews nyota zishuke, lakini imeng'ang'ana kwenye 4.4. Unaona ni moja ya application bora zaidi za mikopo ambazo watu wanakuwa wanazisahau, ila ni application ambayo ni wanatoaga mkopo haraka, ila wanaanza na pesa ndogo sana ambayo hai make sense kiukweli. Yani ni pesa ndogo sana wanakupatia ukilinganisha na nilizotoka kuzitaja. Pia muda wanakupa mwingi, ni kitu kizuri, wanakupatia muda mwingi, ila kitu kingine kibaya kuhusu application ya Branch, wahudumu ni hadimu, wanatokea tu kwenye swala la kukudai, ila unapotaka uwasiliane nao wanakuwaga hadimu. Na kwa nini uwasiliane nao? Sometimes huwa inazingua kufunguka, so inaweza kukuletea network error, ukamcheki nani, ukamcheki labda mtu wa hudumu ukakuta hapatikani, yani hakuna namna umpate akusaidie chochote, ila tu atapatikana pale ambapo umekopa alafu muda wa kulipa umeshafika, so watakucheki, watakupigia hivyo. Hizo ni application zangu tano za mkopo bora zaidi, na nitaendelea kuzungumzia kuhusu mikopo hizi application kama unahitaji. Mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV. And bye.